Taarifa kutoka katika mgogoro wa Palestina na Israeli ni kuwa Hamas yalaani jeshi la Israel kuwazuia waumini kusali katika msikiti wa Al-Aqsa. Hamas imelaani mashambulizi ya jeshi la Israeli dhidi ya waumini wa Kipalestina na kuwazuia baadhi yao kuingia msikiti wa Al-Aqsa kwa sala ya Ijumaa kwa siku ya 13 mfululizo na kueleza kuwa ni shambulizi la wazi dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa na uhuru wa kuabudu. Katika taarifa ya kundi hilo limetoa wito kwa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu na jumuiya za nchi za Kiarabu kuchukua jukumu lao la kulinda Yerusalemu na msikiti wa Al-Aqsa dhidi ya kile ilichokitaja kuwa ni hatari ya Uyahudi na kuzuia ukiukaji wa haki za Waislamu na msikiti wa Al-Aqsa. Shirika la habari la Reuters limesema kuwa wanajeshi wa Israeli leo wameimarisha ulinzi kwa ajili ya kuzuia Wapalestina wanaotaka kusali katika msikiti wa Al-Aqsa. Clip ya video la Reuters ilionyesha wanajeshi wa Israeli wakiwa wamesimama nyuma ya vizuizi na kuwarudisha waumini nyuma kabla ya sala ya Ijumaa. Na hiyo ndo taarifa kutoka katika mgogoro wa Palestina. Nikusihi kama bado hujasubscribe uweze kusubscribe ili usipitwe taarifa nyingine kutokea hapa.